Umekabweje kabweje yani au umeenda kumuonga?
Mume wangu sasa unanikosea. Mimi na Kishandu wapi na wapi? Mwanaume mwizi yule, mimi wa kazi gani? Eh?
Hapana Efa, kivipi akukabe? Kivipi akukabe vitu vyote hivyo, eh?
Kwamba mimi ndo nimechukua pesa nimeenda kumpa yule. Alafu mimi nishinde na njaa mpaka sasa hivi. Mimi nitakuwa najielewa kweli humo kichwani?
Ngoja, nitajua mimi cha kufanya.
Nigeuze sasa.
Sasa wakati tumeshafika wakati tunaenda.
Kuna mishango hapa naenda kuiwahi sasa.
Bwana twende, umeshafika hapa afu unarudi unaenda.
Sema sio mbaya, tunaweza tukaenda.
Twende.
Au? Ni kweli.
Ndio.
Sawa. Nini sasa?
Nenda kunibeba.
Nikubebe tena?
Hata kama mapenzi yanachoma, kuna muda na enjoy. Hata kama mapenzi yana.
Sasa umeona nyumba mdogo wangu? Sio kaa kule kwa mama mwenye nyumba na piga piga kelele asubuhi asubuhi anataka hela kodi, hela kodi. Sasa mimi ndo nyumba ya hapa sasa tumeshaipata. Wewe umeionaje nyumba? Njoo. Sasa mdogo wangu, nisikilize kitu kimoja. Hivi si unakumbuka nilikuahidi nini? Hapa ndo tutakapoishi sasa. Si unakumbuka magomvi wa mama mwenye nyumba pale? Saizi hapa hakuna ugomvi wowote ule zaidi ya mimi na wewe tu, na hakuna kingine tutakapohangaika, tutakachohangaika zaidi ya kula tu. Au hujaipenda?
Nimeipenda kiukweli, nyumba ni nzuri, lakini kaka, kuhusu mahitaji ya shule, mimi nilikwambia mimi nataka kwenda shule. Sijui kama mahitaji umeninunulia.
Usiwe na haraka mdogo wangu, ndo kwanza tumefika. Tuingie kwanza ndani, kisha tuweke mabegi, alafu tuelekee dukani nikakununulia hivyo vifaa. Wala usijali mdogo wangu.
Sawa kaka, lakini usinidanganye.
Hamna, siwezi nikakudanganya mdogo wangu. Nikudanganya wakati wewe ndo wa pekee kwangu mimi. Twende basi. Mdogo wangu, utalala chumba hiki. Umeelewa? Eh, utalala chumba hiki. Utalala chumba hiki.
Oh my friend, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mi mzima tu. Vipi swala la kuja kulala? Mama kashaondoka. Wewe mwenyewe umekataa.
Sio kama nimekataa shoga yangu. Maana siku nyingine tumeongea tu nirudi nyumbani mzee Mkalishamba kafoka vibaya.
Sasa mimi hapa nitalala na nani?
Ila tulivyoongea mama kakubali, lakini kwa baba hajakubali.
Vipi kuhusu shule?
Ah, shule safi, mambo yanaenda vizuri.
Haya bwana.
Shoga yangu, ile jana nilivyokuaga pale nikakwambia nenda sokoni, nimekutana na Kishandu njiani, kanikaba kanipokonya kila kitu, kaniacha mweupe. Yaani nimekabwa mpaka mate yanashindwa kupita.
Kwa huyo Kishandu huyo, hizo sifa zote bado tu anazidi tena kuongeza mpaka kwako.
Yaani nakwambia acha tu, mume wangu karudi kanigombeza, kaniambia mimi pesa zile nimemuonga.
Ama kweli ni mtu mbadi.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Yaani ipo siku atakuja kupora watu wasioporeka. Natamani sana iwe hivyo. Kwanza jana nimemtamani yule. Nilitaka nimpige, sema tu kaniwahi na bahati. Yaani nilimpangia sana. Ana tabia za hovyo yule mbaba. Yaani mtoto mdogo tuseme ana mambo ya ajabu sana. Yaani wako nikawa mpaka mimi. Yaani namtamani yule.
Atajaa tu kwenye 18 zangu.
Shoga yangu. Au tufanye jambo.
Hey, tunza. Jambo gani tena?
Twende kwa mganga.
Ah, hapana. Kwa mganga tunachelewa. Yaani unajua nini? Tumkodie wauni. Yaani wasiomfahamu hapa mtaani, wanaotoka huko mbali. Yaani wampige, wampole, ikiwezekana hata wambake juu. Maanake mambo anayoyafanya nimeyachoka, yamenifika hapa. Unajua nimechoka. Kinachoniuma mimi wa kunipola mimi yule. Afu mume wangu anakuja kunisema sema niambia mimi pesa nimemuonga za matumizi hapa nyumbani. Kweli? Namtamani sana yule. Mpaka mimi kaniibia. Kweli?
Basi shoga yangu, kama inawezekana tukawakodi hao wauni, wampige na wenyewe walipize kisasi.
Sawa, kule mtaa wa juu kule kuna wauni wanakaga kijiweni pale. Nikitoka hapa na timba. Yaani wale nahisi watamshughulikia kisawa sawa. Na nitahakikisha nawalipa pesa yao vizuri sana ili wamkande mpaka ajute kutufanyia vitu vya hovyo.
Basi sawa, tuachane kwanza na hayo mambo ya Kishandu. Hivi shemeji mzima kweli?
Ah, shemeji yako mzima wa afya njema tu. Lakini sasa yule baba si unamjua akikasirika. Yaani ana hasira za karibu. Kaninunia mwenzio kasema nenda kumtafuta Kishandu, sijui Kishandu. Yaani toka ile siku anahisi ya yule Kishandu mimi ni bwanangu na date naye. Kwa hiyo hapa ndani hatuna hata maelewano.
Anatafuta janga lingine tena. Hili halijaisha, aenda kutafuta lingine.
Wewe acha. Rafiki yangu wewe acha tu. Yaani Kishandu sio kunipora tu, kanisababishia matatizo kwenye ndoa yangu. Mume wangu hanielewi. Si unajua Kishandu ana date na mishangazi huko. Kwa hiyo anahisi na mimi namuonga.
Sasa mnaishije hivi mkiwa mmenuniana jamani?
Yule ni mume wangu mimi. Akiwa na hasira naishi naye. Na akiwa sawa najua niishi naye vipi. Yaani naishi naye vyovyote atakavyokuwa.
Maisha yenu ya kisilani sana. Mnapenda sana kujisikia nyinyi.
Wewe maisha yangu yanakuhusu nini? Au unamtaka shemeji yako? Ndio maana utulii kwako kutwa kutwa kwangu mimi. He, eti maisha yenu ya kujishindana sana wao. Bwana wako wewe wa kwangu mimi au? Au unamtaka? We vipi?
Kwa ndo umeamua kunichamba.
Sio nimeamua kukuchamba, yaani unanifukunyua, unanitafuta, si ndio?
Nimtakieni? Kwa lipi haswa? Hivi hapa mtaani wanaume wameisha?
Aya, kinachokufanya umuulizie kila wakati kitu gani? Maanake kila ukija hapa shemeji, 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 shemeji unamtaka. Yule wa kwangu mimi na umpati ng'o.
Ha? Kumuulizia tu ndo nimtake. Ah, we dada wewe.
Usinipande kichwani wewe. Sawa? Kama umeshindwa kukaa hapo unaweza ukaondoka. Shemeji yako unamuulizia ulizia kila wakati kitu gani? Yaani usikute hii sababu ya mume wangu kukasirika humu ndani na wewe unachangia. Sio Kishandu peke yake. Yaani mume wangu aninunie kisa Kishandu. Na hisi wewe unamlogoa wewe, unamlogoza.
Basi sawa shoga yangu, tusifikie huko. Basi kama nimekosea naomba unisamehe. Yaani nisamehe aishe.
Mimi sipendi bwana wewe unamuuliza ulizia shemeji yako kila wakati.
Huyu mtoto muda wote anapika nini? Mimi njaa hapa na nyuma. Wejo! Wejo!
Abe.
Iko chakula kihivi?
Eh.
Yaani muda wote unapika nini? Mimi njaa inaniuma hapa. Tunapika chakula muda wote kihivi, mimi tumbo hapa njaa inaniuma.
Bado kidogo tu kinaiva, nimetoka kuongeza maji.
Ah, kuongeza maji mwanangu muda huu mimi naona kizunguzungu. Ah.
Bado kidogo tu baba kitaiva.
Sasa utakula saa ngapi mwanangu?
Wewe vumilia tu baba.
Basi fanya mpango, nenda kachochee moto tuwahi kula bwana. Mimi hapa tumbo linaniuma yani.
Sawa.
Nakuwa mgonjwa.
Sawa.
Nikichelewa kula tu mimi nakuaga mgonjwa. Akafanya mpango mwanangu, nakuaminia sana.
Haya.
Chochea sana moto.
Haya.
Ndio uende sasa ukaongezee maji, maanake mimi nisipokula kwa muda nakuwa mgonjwa. Nenda kafanye hivyo.
Sawa baba.
Nenda alafu rudi hapa, bado na mazungumzo na wewe.
Haya.
Ah, nenda. Ah. Yaani mambo haya nilikataa mimi. Kaondoka siku mbili tu mimi nachelewa kula sasa hivi. Fadhali mke wangu ana kelele sana lakini chakula anazingatia. Ah, umerudi mara hii umeshachochea na moto.
Eh. Eh.
Sasa mwanangu, Usione na cheka cheka na wewe, lakini leo lazima ulalie mkong'oto. Una makosa yako. Leo lazima nikukong'oli.
Sababu mimi na makosa gani?
Makosa yako yajui?
Mimi siyajui.
Kosa la kwanza, umechelewa kupika, mimi hadi naona kizunguzungu. Kwa nini?
Sababu hiyo ndo kosa.
Wewe hujui, sio kosa eh. Kosa la pili, kwa nini leo hujaenda shule?
Shule imefungwa.
Imefungwa.
Ndiyo.
Hebu nenda kapakue chakula uje hapa. Yaani nikishiba we leo kazi unayo.
Baba amenisamehe.
Hakuna cha kusamehewa, we nenda kalete chakula.
Ah, sawa.
Sasa leo utanieleza tu vizuri.
Baba mimi nisamehe.
Hakuna cha kusamehewa. Kwanza nenda kapakue chakula nipate nguvu za kukong'oli vizuri.
Baba amenisamehe.
We nenda.
Haya.
Unaongeza adhabu. Itakuwa kosa lingine la kunibishia hilo. Haya.
Hata kama mapenzi yanachoma, kuna muda na enjoy. Hata kama mapenzi yanauma, ila kuna muda na enjoy. Oh baby, hivi mapenzi kitu gani? Hivi mapenzi kitu gani?
Purchase your tracks today.
Oh, kitu gani? Kuna muda niliwaza nikuache, ila moyo unagoma. Kuna muda niliwaza nikuache, ila moyo unagoma. Oh baby, we nimekuhifadhi.
Aisha shoga yangu, kwa shule unaipenda?
Shule mimi sitaki kusoma
Kwa sababu gani hutaki kusoma?
kwa sababu mimi kwanza sina akili ya shule na sijai kukaa kuwaza shule kama mimi nitafaulu. Kwa hiyo mimi shule sitaki.
Kwa hiyo unasema huna akili ya kusoma, kwa wote wanaosoma wana akili.
Haijalishi, na mimi sitaki tu kusoma.
Wewe soma bwana.
Wewe umesoma umpata nini?
Nitakipata tu ninachokitaka.
Aendelea kusoma. Umjengee babako jumba kubwa.
Namjengea.
Ila rafiki yangu kuna mtu anakutaka.
Mtu gani tena?
Mkaka fulani hivi.
Ah, yule mimi sina shida naye.
Ila ana hela.
Sijali hela, ila mimi sina shida naye.
Haya. Ila bwana mimi na haya.
Eka mimi mchukue.
Mimi rafiki yako nimchukue.
Si msisema na hela jamani.
Ah, bwana kama hutaki basi ila mimi kumbuka shakula hela yake.
Sawa, mtamalizana.
Ndio kwa hayo. Wewe sio shoga kweli.
Hamna kawaida.
Haya bwana. Haya, japika ugali.
Tushakula.
Ila babako mchoyo likikaa hapa sura ngumu.
Wala useme nikisema inaonekana mdomo. Sio kwa hata sitaki.
Ila kifa unalia yule.
Nilie wapi? Hata shipa nisimame.
Kwanza achana naye bwana.
Haya bwana.
Haya bwana, mimi naenda zangu nyumbani, nitakuja siku nyingine.
Haya kwa hiyo.
Ila mfikirie yule mkaka.
Hata kama mapenzi yanauma, ila kuna muda na enjoy. Oh baby, hivi mapenzi kitu gani? Hivi mapenzi kitu gani?
Purchase your tracks today.
Oh, kitu gani? Kuna muda niliwaza nikuache, ila moyo unagoma. Kuna muda niliwaza nikuache, ila moyo